واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واعلموا يا معشر المسلمين أن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, usikum, ninakuhusieni nikitanguliza kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambueni enyi waja wa Mwenyezi Mungu kwamba wanadamu hawajawahi kuhusiana jambo lenye maana na lililo na kheri linalozidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi lahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha, au kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, khutba yetu leo isiwe na anwani nyingine zaidi ya yale tuliyokusanyika kwayo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na uchumi au na maendeleo. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utaratibu wake ni kila kipindi kuwaletea kiongozi atakaowaelekeza watu mambo yanayowahusu yatakayowafanya waishi vizuri katika dunia yao. Katika kipindi chetu kiongozi wa kutuelekeza hayo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo watu watakapoishi chini ya maelekezo ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, wataishi katika dunia hii wakiwa wako katika salama, amani, utulivu na wenye maendeleo. Na kuepuka hayo ni kujihatarishia maisha yetu kuwa maisha duni, maisha ya kuburuzwa. Kama tairi ya nyuma inapopita tairi ya mbele, na wewe lazima ufuate, umependa au hukupenda. Msemaji mmoja mwenye hikma katika jumla ya maneno aliyoyasema alisema, bil ilmi wal mali yabni nnasu mulukahum lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlali. Bil ilmi wal mali, kwa sababu ya vitu viwili, taaluma, uchumi, ndio watu wanaweza kutengeneza maendeleo yao, tawala zao, falme zao, serikali zao. Bililmi wal mali yabni nnasu mulukahum, kwa kutumia taaluma na kwa kutumia mali ndio watu wanatengeneza serikali zao. Ndugu Waislamu, serikali yoyote ambayo haina wataalamu, ikawa kila kitu inaagiza kutoka nje, serikali hiyo haiwezi kuwa na maendeleo.
Lazima itafuata kile anachokisema yule anaowafadhili. Lakini watu wakiwa wana taaluma katika eneo lao na wakiwa na mali, uchumi ukakaa vyema, lazima kutakuwa na maendeleo katika eneo hilo. Bililmi walmali yabni nnasu mulukahum. Kwa vitu viwili, taaluma na mali, ndio watu watatengeneza serikali zao. Lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlali, haujawahipo kutengenezwa, haijawahipo kutengenezwa serikali yoyote, kuundwa serikali yoyote ikawa vipaumbele vyao ni jahal na iqlal, lofa, umaskini, lakini pia jahal, kutokuwa na taaluma. Ndugu Waislamu, kama hali ya maisha ndiyo hayo, vitu viwili ndiyo msingi wa maendeleo katika kila eneo. Madrasa yoyote ambayo haina kitega uchumi, mwisho wake inaweza ikatafuta ile burudani tuliyoambiwa mwanzo, wao wakafanya ndio kitega uchumi chao. Badala yake, badala ya kuwa dufu ni burudani kwao, dufu itakuwa kitega uchumi kwao. Hatimaye tapigwa, wataboresha, watatengeneza mkinda wa design fulani ili maisha yaweze kuenda. Bililmi walmali yabni nnasu mulukahum lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlali. Ndugu Waislamu, haya hayana ujanja. Hakuna mtu anayeweza kusema anaweza kuendesha maisha yake bila taaluma, hayupo. Wala anayeweza kuendesha maisha yake bila ya mali, hayupo, hayupo. Mmoja wa mashekhe zangu aliwahi kusema, hata ukisikia sehemu watu wanasomeshwa, wewe usiseme wanamsomeshwa bure, bali sema wanasomeshwa bila ya malipo. Bure haipo, haipo bure. Hata ukipewa madeksi, chaki na kila kitu afu somesha bure, haipo. Ila wewe mwanafunzi ulikuwa hulipi, lakini wapo wanaolipa ili wewe usome. Kwa bure haipo, ila wewe unasoma bila ya malipo. Wapo wanaotoa hela, neno bure halipo, ili wewe wakulipie na uweze kusoma. Bililmi wal mali yabni nnasu mulukahum. Lakini ili maendeleo yaje, pamoja na yote hayo, yanatanguliwa na amani na utulivu katika eneo husika. Kama eneo hilo halina amani, kuwa na mali utakayokuwa nayo hujengi jambo. Kama hakuna utulivu katika eneo hilo, kuwa na pesa utakayokuwa nayo hujengi jambo. Bililmi wal mali yabni nnasu mulukahum. Lakini Mtume Muhammad kama kiongozi wa zama hizi katika umma huu tuliokuwa nao alisema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi lahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, au kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Yoyote yule atakayepambazukiwa miongoni mwenu akiwa ana usalama katika kiambo chake, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, kwenye kiambo anachoishi, kitongoji anachoishi, kijiji anachoishi, mtaa anaoishi, wilaya anayoishi, mkoa anaoishi, dunia anayoishi, pakiwa na amani. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, moja, kuwe na amani na utulivu. Ili hayo mengine yaje, lazima sehemu hiyo kwanza kuwe na amani na utulivu. Muafan fi jasadihi, ana afya njema. Kupambana na malaria ni jambo linalohitajika kwa mtazamo wa Uislamu. Kupambana na ukimwi ni jambo linalohitajika katika Uislamu. Kupambana na madawa ya kulevya ni jambo linalohitajika katika Waislamu. Tusiwe na mateja ambao miili yao hawaiwezi, tukafikiria maendeleo kwenye eneo hilo. Muafan fi jasadihi, watu wawe na afya njema. Mbili. Tatu, lahu qutu yaumi, pawe na uchumi.
Lahu qutu yaumihi, awe na tonge ya siku yake husika, uchumi ukae vizuri. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi lahu qutu yaumihi, kuwe na uchumi katika eneo hilo, katika kiambo hicho, katika kijiji hicho, katika mtaa huo, kwenye wilaya hiyo, kwenye mkoa huo, lakini pia kwenye taifa hilo pakiwa na uchumi. Lahu qutu yaumihi, anayekusanya haya matatu, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyo mtu ataishi maisha ya mazuri ya kustarehe katika dunia hiyo, kana kwamba amekusanyiwa yeye dunia yote. Ili pawe na maendeleo, ambao ndio kauli mbiu yetu leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam na maendeleo. Ili pawe na maendeleo, vitu vitatu kavitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi tuliyoisoma hivi punde. Moja, amani na utulivu. Mbili, afya njema. Tatu, uchumi ukae vizuri. Vitakapopatikana hivyo, sambamba na hivi, bililmi walmali yabni nnasu mulukahum, pakapatikana wataalamu katika nchi hiyo, lazima maendeleo yatapatikana. Yanapokosekana hayo, hakuna maendeleo katika eneo hilo. Nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya ni kwamba sisi kama wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa nafasi yetu hiyo, ili tuwe na maendeleo, moja, tuko tayari kuelekezana na kusomeshana ili tuwe na taaluma katika maeneo yetu, au umetosheka na kile kichache ulicho nacho na unaona hakuna msomi mwingine duniani ila wewe? Tunahimizana kulinda amani yetu isivurugike katika maeneo yetu. Tunapambana na janga kubwa, adui mkubwa, adui maradhi katika maeneo yetu. Tunaandaa miundombinu ya kutengeneza uchumi ulio imara. Kama ndiyo, basi maendeleo yatapatikana. Kinyume na hapo, hakuna maendeleo katika eneo hilo. Ndugu Waislamu, anwani yetu ya leo, Mtume sallallahu alayhi wasallam na maendeleo. Ndugu Waislamu, ili maendeleo yaje, panatakikana kila mmoja kati yetu ajue yeye ni kiungo wa kuleta maendeleo hayo. Wewe kwa nafasi yako jipinde, ujue mimi ni kiungo ili maendeleo ya nchi yetu yapatikane. Haya tuliyoyataja, wewe unajipinda yapatikane? Unakwenda darasani kusoma ili tuwe na wataalamu, au unategea wengine? Unajipinda kujikwamua kiuchumi? Uchumi wa mtu mmoja mmoja ukikaa vizuri, na uchumi wa taifa nao utakaa vizuri. Ukizorota uchumi wa mtu mmoja mmoja, na taifa nalo uchumi wake utazorota. Nini mchango wako wewe katika kutengeneza uchumi mzuri wa taifa hili ili yaje maendeleo katika taifa letu kama anwani inavyotutaka? Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jumla ya mambo aliyowahimiza watu, amewahimiza sana watu wasome. Na ndio maana aya za kwanza kumshukia mtume aliambiwa iqra, soma. Zikaja aya kadhaa kuhimiza taaluma. Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye kwa nafasi yake akahimiza sana watu wasome. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, elimu yoyote. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Mtume akahimiza watu wasome. Wanaojitambua wao ni kina nani, wapo hapo kwa ajili ya nini, hao wako tayari kutafuta uchumi wao. Ikija taaluma, uchumi utapatikana. Ikija taaluma na uchumi, afya njema itapatikana. Watu wakiwa na afya njema, na lingine nini? Amani na utulivu, watakuwa hawako tayari mtu aje kuwavurugia ili warudi kule walikokuwa mwanzo. Ndugu Waislamu, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi lahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ndiyo kiongozi katika khutba yetu hii ya leo, ili tufikie kuwa ni wenye maendeleo, wafuasi halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tujipambe na hayo, na hapo ndio tutafuzu na kuwa pamoja na waliofuzu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ajilla wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin nalqah. Amma ba'd, usikum wa nafsi al-mudhniba bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله واعلموا يا معشر المسلمين أن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Huwa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kumtakia tena ziada ya rehma kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kwa mara nyingine nikitanguliza kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambueni enyi waja wa Mwenyezi Mungu kwamba wanadamu hawajawahi kuhusiana jambo lenye maana na lililo na kheri linalozidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hotuba yetu ya kwanza tukiwa tunazungumzia mtume na maendeleo, tuliitanguliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi lahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, iwe ndiyo kiongozi katika khutba yetu ile. Tuliitilia mkazo khutba hiyo, hadithi hiyo, na maneno ya mtu mmoja mwenye hikma aliposema, bililmi walmali yabni nnasu mulukahum lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlali. Na khutba hii ya pili haitokuwa na la nyongeza, itasisitiza na kuyaunga mkono yaliyosemwa katika khutba ya kwanza. Ndugu Waislamu, unapokaa sehemu yoyote, jitahidi kuwa wewe ni chachu ya kuleta maendeleo katika eneo hilo. Madrasa yetu tokea tufungue mpaka leo tunasomesha watu, lakini hakuna aliyezidi kumaliza Mabadiul Fiqhiyya juzu ya pili. Tunataka watu waendelee kutoka hapo kwenda juu. Mchango wako nini ili watu waende mbele? Tanua mafuhumu ya neno maendeleo, usiishie hapo ulipokusudia wewe kuishia. Msikiti wetu tokea miaka hiyo mpaka leo ndio huu passport size. Wewe mchango wako nini katika kupatikana nyumba jirani nayo pia tuinunue ili tutanue msikiti wetu kuleta maendeleo katika msikiti huo. Lakini msikiti huu kwa bahati hauna darasa toka siku hizo mpaka leo. Mchango wako nini katika kuleta maendeleo? Wanaoswali pale watambue swala zao zinasihi vipi na zinabatilika vipi. Ndugu Waislamu, haya ni maendeleo kwa sifa amma. Walau kutiba hadha alunwanu bimidadin min aldhahabi lama udda alkatibu musrifan. Anwani hii iliyochaguliwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maendeleo, hata kama ingeandikwa kwa wino wa dhahabu, yule aliyeandika hapo tusingemwambia umefanya israfu. Dhahabu tena ndio wino wa kuandikia, lama udda alkatibu musrifan. Kwa maana hiyo, kila mmoja ajitahidi kwenye eneo alipo awe chachu ya kuleta maendeleo. Tokea siku hizo mpaka leo, familia yetu yote min ghairi istithna, ukoo mzima, hakuna hata mtu mwenye spoku ya baiskeli. Mchango wako nini kuletea maendeleo familia hiyo, ili anapopindwa na ngiri mtu tusipate tabu kumpeleka hospitali? Nini mchango wako katika kuiletea maendeleo familia yako? Nini mchango wako kuleta maendeleo katika mtaa wako?
Na ukiwa hivyo utakuwa kweli wewe mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kinyume na hapo bado bado. Mtume na maendeleo ndio anwani ya hutuba yetu ya leo. Ndugu Waislamu, wafuasi sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wanasikiliza kinachosemwa kisha hufanyia kazi na kukifuata kile kizuri katika yaliyosemwa.